Ukiwa na target zipi kwenye mchezo huu ambazo zimekufanya umeibuka kidedea?
Kubwa ni kuangalia Yanga jinsi wanavyocheza, mapungufu yao na mazuri yao, lakini ukiangalia kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kimekuwa imara, lakini yote ya yote nashukuru wachezaji wangu kwa maana baada ya kutoa draw na Ruvuma kuna vitu ambavyo tulisema tuvifanye ili kufikishia kule tunapohitaji. Kwa tunashukuru Mungu, wachezaji wangu walifanya kile kitu ambacho nawaelekeza, lakini mwisho wa siku uhalisia wa Simba kama nilivyosema, kwa maana kwa tumetafuta nafasi yetu tumeshaipata, sasa tunaangalia mengine.
Tuambie pengine unadhani uliwazidi wapi Yanga leo kwenye mchezo?
Yanga ni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa nisema kwa maana Yanga wajua wanawake pia wana tofauti na timu yao ya wakubwa, wanabutua butua. Sasa maana butua butua kwa maana kwa timu ambayo inacheza mpira itakuwa ni tabu siku zote. Kwa maana pia tumesema kwamba Yanga hajawahi kufungwa, jana kadhaa wamefungwa, lakini sisi lazima pia tuwafunge kwa upande wa dada. Kwa kikubwa ambacho nimeweza kuwawini ni kuwapa confidence wachezaji wangu kucheza type ya Simba, wanacheza mpira kutafuta nafasi za kufunga, tumefanikiwa.
Na unadhani
Kiuhalisia Simba ni bora kuliko Yanga, iko hivyo tangu msimu wa kwanza. Pengine una cha kujivunia kwenye ushindi ambao umeupata leo wa mabao 3, licha kuwa Yanga pia walicheza kwa pungufu.
Kama nilivyokuwa nasema awali, kwa maana Yanga walikuwa wanashinda na uhalisia tuseme Yanga imebadilika, imebadilika. Ni sasa ndio wanamkimbiza mwizi afu umeshika jiwe. Sasa walikuwa wanakimbizwa na watu ambao wanashika mawe. Sisi tumekuja na bastola na mapanga, kwa hiyo tumeweza kumstopisha kwa kitu kama tumeweza. Lakini uhalisia wa kikosi cha Yanga kwamba niwapongeze, wanatoka step ya kwanza kwenda mbele. Wakati Simba ishatengeneza ni mwaka wa tatu sasa tunatengeneza timu, lakini Yanga ni mwaka wa kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni kelele za nje kwa maana Yanga ibadilike, ibadilike, lakini inacheza na timu gani kwa maana hiyo. Lakini kwenye ligi ya wanawake maana kuna timu ambazo zimekuwa ngumu kama tano hivi ambazo Simba siku zote zinaanza nazo hizo timu. Kwa maana kama sasa hivi tumeshamaliza mechi ngumu, sisi tunakwenda na mechi ambazo sio nyepesi lakini zinahitaji userious kupata yale matokeo, lakini sio ugumu kama wa Yanga, sio kama ugumu wa JKT, sio ugumu kama wa Ruvuma. Sasa pale ndipo tunaposema kwamba timu yetu sisi ni ubora kutokana kila namba ina watu watano wanne. Ni kuchagua situation ya mechi gani na wachezaji wanakwenda katika uhalisia kupata kitu gani kutokana na mapungufu ya timu pinzani na mazuri ya timu pinzani.
Lakini Mgosi, mechi ya kwanza ulishindwa nyumbani Bunju, ukatoa sare. Kikubwa kipi kimetokea katika mchezo leo?
Ile kwa makusudi kwa ni lazima tutoe draw kutokana na kikosi changu kilichokuwepo, kwa maana kile kupo ni finyu, lakini dirisha dogo kuna wachezaji ambao Burundi wamerudi, lakini pia tukaongeza gap ambalo lilikuwepo, kwa maana Simba ya mara kwanza ukimkaba Opa, ukimkaba Mwanamisi ushamaliza shughuli, kitu ambacho Yanga alifanikiwa raundi ya kwanza, kwa maana kumuumiza Opa dakika kama 28 tukawa tuna shughuli. Mwanamisi bega alikuwa anauma naye kupo kidogo na shughuli. Kwa tukaliangalia ili kuendana na uhalisia ambao ulikuwepo, kwa wachezaji saba tulioingiza ikawa ni timu ya Simba kutupeleka kule kwa kwa maana tulitoa draw kutokana na uhalisia uliokuwa kikosi changu mimi kilikuwa ni finyu, lakini kilikuwa ni imara, kwa maana akitoka Mwanamisi anaingia nani? Kulikuwa hakuna. Akitoka Opa anaingia nani? Kulikuwa hakuna. Kwa hiyo tukaliangalia dirisha dogo tukarekebisha, tukarudi katika uhalisia wa Simba. Ndio maana hata juzi nilikuwa nasema kwa maana Yanga walikuwa wanashinda wapata draw, lakini imesaidia kuvuta ule uwiano wa Simba na Yanga sasa. Kwa maana tungewafunga hiyo sita tulichagua nani mechi ya kwanza, leo tusingeona watu hivi.
Asante sana.
Mgosi, nini ambacho kilipungua kipindi cha pili? Tumeona kipindi cha kwanza kikizalisha magoli mawili, lakini kipindi cha pili imezalisha goli moja.
Kimpira maana huwezi kushambulia mwanzo mpaka mwisho. Kwa maana tumeshapata matokeo basi tucheze mpira kutokana na sasa, huwezi kucheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho dakika 90 watafuta, hapana. Tumeshapata goli tatu, hawana uwezo wa kufunga, basi hem tuingize vitu vingine ambavyo tunaweza kurelax na kutunza nguvu zetu kujiandaa na mechi inayokuja.